Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya CarryMastory kuwa ameposti video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na KAJALA na akiwa anafanyana mambo ya massage. Mambo yamekuwa ni mengi sana, watu kila mtu anaongea la kwake kwamba kwa nini wewe kama msanii unafanya mambo ya massage nje, watu wote waone. Wanaongea kwamba Harmonize unafuatiliwa na watu wakubwa, viongozi wanakufuatilia, alafu leo hii mnafanya mambo kama hayo public. Kwa nini msifanyane faragha? Hata kama ni mambo ya gym jamani, sio hivyo sasa, sio poa. Wengine wanasema kwamba sasa Paula mnamfundisha nini? Kwa sababu Paula ni mtoto ambaye anajifunza kupitia nyie, alafu nyie mnakuwa mnafanyiana vitu kama hivyo public. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kabisa. Kwa Harmonize unakosea, KAJALA unakosea, nyie nitakuwa mwe mfano kwa watoto wengine, kwa sababu wataona vitu vya kawaida sana. Nyie ni wasanii, alafu leo hii Paula anakuwa anawatazama, baba anafanyaga hivi, mama anafanyaga hivi, unajua zile, na watoto wengine wanakuwa wanafanya hivyo. Lakini watu wakasema kwamba Paula ni mtu mzima, sio mtu wa kushauriwa tena sasa hivi, kwa sababu hakuna kitu ambacho asiokijua, hakuna kitu ambacho mama yake anaweza kukifanya ambapo ni KAJALA, alafu Paula hawezi kukifanya kwa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kila mtu amekuja na la kwake kwenye huu mjadala mzito sana ambao CarryMastory kauanzisha baada ya kuposti hiyo video ambayo ikimuonyesha KAJALA na Harmonize Wakifanyiana MASSAGE gym. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaweza kuiposti CarryMastory, afu tuone pia maoni ya watu wanasema nini wakiendelea kulalamika juu ya hilo swala. Kama hivyo kuangalia hapo, yeye kama CarryMastory tu aliuliza kwamba nyie penzi lenu limefikia huku, eh? Penzi lenu limefikia huku kwa Harmonize na KAJALA, maana Harmonize anaenjoy sana, anafurahia penzi lake. Lakini kuna hapa anasema kwamba hivi nyie watu mnamfundisha nini watoto wadogo? Mnamfundisha nini Paula mtoto wenu? Akiona hivi anaona ni sehemu tu ya kawaida ya maisha. Anaona tu ni kawaida na yeye kufanya vitu kama hivi wanavyovifanya mama. Kwamba unamfundisha nini? Unamfundisha nini Paula? Lakini Paula sio kufundishwa jamani sasa hivi. Kama ashakuwa na Rayvanny, ameachana na Rayvanny, ashakuwa na mtu mwingine, ashaachana naye. Na sasa hivi inasemekana yupo na Jux, na yeye mwisho wa siku atakuja waachane. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana kwa kweli. Huwezi kusema kwamba oh, unakosea si ni nini? Hamna, mwacheni kila mtu na maisha yake. Mwacheni enjoy. Aristotle anasema mwacheni enjoy Aristotle. Huyu anasema kwamba kabisa, yani Harmonize hajawahi kuwa na akili sawa. Jamani hapa katukana sana hapa haifai. Wanasema kwamba Harmonize naye unakela sasa. Usifikiri ni sifa kuonyesha hivyo mahusiano yako. Usifikiri ni sifa kuonyesha hivyo mahusiano yako. Sema sio kama mahusiano yake, kwa sababu nani asijua kama yupo na mwanamke.
Nani ajue kwamba yupo na KAJALA? Kila mtu anafahamu yupo na KAJALA. Sema ni kwamba kitu ambacho sio kizuri labda kwa kumshauri ni hivi vitu kuvifanya public, hivi vitu kuvifanya nje, yani kila mtu akawa anaona, huyu anaona, yule anaona, kidogo inakuwa ndo haijakaa sawa, haipendezi. Inakuwa haipendezi kabisa. Unasema kwamba anafaidi sana mwamba, anafaidi mno. Natamani pia na mimi nipate mwanamke wa kunifanyia hivi. Utapata tu, pambana, muombe Mungu utampata wewe mwanamke. Wanasema kwamba I say kuna watu wana bahati, kuna watu wana bahati mno. Wanasema kwamba jeshi akifanya kitu mnaongea, kila mtu anakuja na maoni yake. Na wewe kafanye kama unaona ni vyepesi. Ukitafuta mwanamke wako kamfanyie. Wanasema kwamba haya bana, yetu macho tu, penzi alifiki popote. Yetu macho na penzi alifiki kokote. Watu wa rana wameshaanza kutoa rana zao kwamba penzi alitofika kokote, lakini mimi nawaambia kwamba penzi litadumu tu na hamna shida. Anasema kwamba hata kama wewe ndo HARMONIZE, kwa hizo raha lazima ununue renji. Anasema jamani, mambo mengine ya kawaida tu jamani. Anasema kwamba hii kapo inamtesa Diamond, maana pisi alionayo ni mbovu sana, anaumia. Anasema nashukuru Mungu, mambo yanaenda sawa tu, kwa sababu sio lazima wote mapenzi yafanane. Mimi mpenzi wangu hanifanyii haya, lakini nafurahia tu maisha yanaenda kama kawaida. Wanasema uzeeni utaambia nini wajukuu zake huyu mama? Uzeeni atawaambia nini wajukuu zake huyu mama? Wanasema Mungu aisaidie tu, siwezi kukalia gesi hivyo. Mimi ikinilipukia hamana message. I say. Huyu anasema kwamba msusi wa kujitegemea popote alipo anicheki. Huyu anasema kwamba mazoezi yote hayo lakini hapungui tu. HARMONIZE anakuwa anakata sasa hivi, anakuwa na mwili mzuri. Ndio maana ile video ambayo iliweza kutoka kwa bahati mbaya, nadai ni kutoka kwa bahati mbaya, waliweza kuupload vibaya. Alikuwa na mwili mkubwa sana kipindi hicho, alikuwa bado na biliana. Na alisema kwamba jamani, mtu ambaye mnamuona kwenye hiyo video sio mimi, kwa sababu alikuwa na mwili mkubwa sana, ndio maana akaamua kujikataa. Anasema sinasikia wameachana au Juma Lokole alituingiza cha kike. Anasema tunasuka mitindo yote karibu. Anasema unatamani ungekuwa wewe CARRYMASTORY, na ulivo mjinga unatamani HARMONIZE ndo akuchukue, lakini ndo hawezi kuchukua mtu kimbaumbau, anataka mtu mwenye manyama. Unasema kwamba CARRYMASTORY umenimaliza, umenimalizia mbi zangu, nilikuwa naangalia mpaka mwisho nimuone HARMONIZE kama atakalia sigo au zigo la KAJALA au alikuwa anaogopa kuloa jamani. Wasi kwamba nice couple jamani, wanapendezana wenyewe. Au nyie mnasemaje? Au ni macho yangu mimi mabovu? Tafuta na wewe kwako, mwendane, mbadilishane mawazo, mwendane akili na tabia, mshinde gym, mshinde vacation, mwende sehemu tofauti tofauti, mkabadilishe mawazo. Wasi kwamba hamna kitu hapo. Wanasema kwamba muda sio mrefu tutapata connection ya KAJALA na HARMONIZE. Wanasema wataachana tu, noma sana. Wanasema iko wapi mimba sasa jamani? Si tulisema kwamba ana mimba, mbona tuioni mimba? Hana jamani, hana mimba, ilikuwa mimba ya mtu mwingine. Wanasema Mungu anasaidia. Wanasema kwamba Mungu anasaidia tu jamani, sisi tunapumua, haina haja kuwafuata hawa mastaa wetu, sisi tupo kama tulivyo. Wanasema kwamba naona wakubwa wanafaidi sana. Wanasema du, na mimi mwakani naoa. Wanasema kwamba Mungu afanyie wepesi. Wanasema kwamba mazoezi yote mbona hawapungui? Da, huyu mwamba anafaidi sana, lakini tukiongea yote, lakini huyu mwamba anafaidi kweli kweli. Wanasema bila hela hakuna mapenzi jamani. Hela ikitokea ikaisha, KAJALA hawezi tena kuwa na HARMONIZE, trust me. Wanasema kwamba sasa kila siku gym mimba itachomoka sasa muda sio mrefu. Jamani, KAJALA hana mimba, sema tu ni zile stori za watu. Sasa huyo mtoto si atatoka muda sio mrefu, mnasema ana mimba. Mimba gani jamani? Hatuioni sasa. Unasema kwamba una ushenzi CARRYMASTORY, eti minyama minyama jamani. Haya basi, Mungu asaidie na tusiwezi kukalia gesi kama hiyo. Usikubali kitambi na unene, ndio maana hawa wanafanya gym daily. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau subscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane kwa taarifa mob. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kulike na comment kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.